Leo tumepita hapa Kikatiti na kufikisha habari njema juu ya kongamano ambalo linakwenda kuanza siku ya Jumanne pale Ukombozi kwa Nabii Rabieli Akio.
Kweli kongamano ni lizuri na kote tunapopita watu wanafurahia.
Mapokezi yamekuwaje?
Matangazo ni mazuri kabisa na watu wameyapokea.
Ndio. Sasa hivi ni majira ya saa 8 hivi, mmebakisha maeneo gani na maeneo gani kufikisha habari hizi? Mwambie mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV ili aweze kusikia matangazo mtaani kwake.
Matangazo sasa hivi yanaelekea katika kitongoji cha Kitefu.
Ndio.
Tutapita Kitefu, tukimaliza hapo tutaenda Kilima Moja.
Ndio.
Baada ya hapo tutarudi Majachai. Pia tutapita Sabato na kwa Loisi.
Ndio.
Na tutahitimisha katika eneo ambalo tukio litaenda kufanyika siku ya tarehe 21.
Ndio. Ndio.
Ambayo ni siku ya Jumanne.
Pale Sabato kwenyewe.
Pale Sabato penyewe.
Unataka kumwambia nini mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV ambaye bado hajachukua hatua kujiandaa kwa ajili ya kongamano muda huu hapa?
Tunataka kumwambia kwamba tu afungue moyo wake.
Ndio.
Na aangalie kwamba siku hiyo atakapofika atakutana na kitu gani pale katika hema la Ukombozi.
Ndio. Kabisa.
Maana miujiza itakayotendeka ni mingi sana. Tunawakaribisha watu wote waje kwa upendo, waone jinsi Mungu anavyotenda miujiza.
Ndio. Bana, kikubwa ni kuchukua hatua. Mungu kwanza, God first. Hakikisha kwamba unamweka Mungu mbele, unafika pale Huduma ya Ukombozi kwenye kongamano kubwa la kitaifa ambalo litakwenda kuanza siku ya Jumanne pale Ukombozi Maji ya Chai Sabato. Bado tunapiga sako tubako mtaa kwa mtaa. Kikubwa ni kufikisha habari njema juu ya kongamano ya neno la Mungu. Mimi naitwa Imani Michael, kwa niaba ya wote team media ya Huduma ya Ukombozi. Nyuma ya kamera alikuwepo Enoch Kio, lakini mwenzangu alikuwa ni MC Kimu ambaye tunakwenda kutamatisha naye hapa, lakini bado tutapita mtaa kwa mtaa kufikisha habari njema.
Nabii Rabieli Akio aliyoko pale Maji Chai Sabato. Bana, watu ambao wako hapa Kikatiti na wanapokea taarifa hizi, hakikisha basi unachukua hatua yako iliyo njema kwa ajili ya kukaribia kongamano hili la siku 6. Kongamano la siku 6, haijalishi mwaka jana ulikuwa unapita katika wakati gani, au mwaka jana ulikuwa kwenye hali ya madeni, mbali na madeni, lakini mwaka jana ulikuwa ni mtu wa magonjwa mara kwa mara, familia yako inapita katika wakati mgumu, unakuwa unasingiziwa vitu ambavyo hauvielewi. Mwaka huu 2025 ni mwaka wa kwenda kuanza vizuri, ni mwaka wa kwenda kuanza biashara yako bila madeni. Mtumishi wa Mungu Nabii Rabieli Akio ameandalia kongamano mahususi la kitaifa linalokwenda kufanyika pale madhabahuni Sabato siku 6. Labda Bwana Imani Michael, nikukaribishe moja kwa moja kwa ajili ya kuzungumza na umati wa wanakikatiti.
Na Bana, tunafahamu kwamba ni mwaka wa kibali mara mbili, na wakati tunaelekea katika mwaka wa kibali mara mbili, ni kongamano kubwa kabisa ambalo limeandaliwa na mtumishi wa Mungu chini kutoka katika Huduma ya Ukombozi Maji ya Chai Sabato. Ni kongamano la kutokomeza matatizo yote sugu, na habari njema ambazo tumezifikisha hapa Katiti ni kuelekea tarehe 21 hadi tarehe 26 Jumanne hadi Jumapili kitawaka moto pale Maji ya Chai Sabato. Bana, waleteni wagonjwa na wenye shida mbalimbali watafunguliwa. Fika pale, mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta aliyeitwa mwana Mungu Nabii Rabieli Akio atakufungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali ambavyo ulikuwa navyo. Hakikisha mapema Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi pamoja na Jumapili unahudhuria pale Maji ya Chai Sabato kunako kongamano kubwa kabisa la kufungua mwaka 2025. Kumbuka ni mwaka wa kibali mara mbili.